Unaweza ukawa unapenda kwenda mahali lakini ukashindwa kwenda, sio kwa sababu haupendi, ila tu umekosa shilingi mbovu. Vipi, ishawahi kukutokea hiyo hali? Naitwa Dizo Click. Leo ni Novemba 13 mwaka 2021. Tunakutana kwenye chimbo la Championi, tunakwenda kutazama yale ambayo wamepewa kipaumbele kwenye gazeti la leo na kuangalia habari za kitaifa na kimataifa. Championi Jumamosi leo wanaandika kwamba ameanza dakika 60 za Pablo mazoezini Simba balaa. Dakika 60 za Pablo mazoezini Simba balaa. Anogewa na mavitus ya Mkude Ajibu. Mwenyewe asema tulieni vitu vizuri vinakuja. Mwenyewe asema tulieni vizuri vinakuja. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ndani ya gazeti la Championi Jumamosi inasema kwamba majembe Yanga ya mkosha roho Nabi. Majembe Yanga ya mkosha roho Nabi ni ndani ya gazeti la Championi Jumamosi. Na pia pana habari nyingine ambayo ni exclusive. Hitimana asema niliwaambia viongozi Pablo aje faster. Hitimana asema niliwaambia viongozi Pablo aje faster. Na habari nyingine ambayo ni exclusive pia inasema Hersi ataja sababu za kuitoa Yanga uswahilini. Hersi ataja sababu za kuitoa Yanga uswahilini. Na hii ni exclusive ya pili. Kwa hiyo leo ndani ya gazeti la Championi Jumamosi kuna exclusive mbili. Exclusive ya kwanza inasema Hitimana niliwaambia viongozi Pablo aje faster, na exclusive ya pili Hersi ataja sababu za kuitoa Yanga uswahilini. Hersi ataja sababu za kuitoa Yanga uswahilini. Na kuna habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ndani ya gazeti la Championi Jumamosi inasema kwamba makipa mashujaa majanga matupu. Yeye nadhani itakuwa ni kutoka mwisho wa reli Kigoma. Makipa mashujaa majanga matupu. Majanga gani hayo wamepata? Ajipatie nakala yako ya gazeti la Championi Jumamosi kwa shilingi 800 uweze kupata ni kujua ni majanga gani hayo ambayo makipa hao wanapitia. Na pia unaambiwa jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Ajipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Soma ukurasa wa 14 kupata maelekezo kamili. Naamini kwamba mnatambua moja ya uandishi namba 1 Afrika Mashariki na Kati, unamzungumzia Eric James Shigongo. Moja ya kitabu ambacho niliweza kupata nafasi ya kusoma ni kile kitabu cha Siku za Mwisho za Uhai Wangu pamoja na Machozi na Damu. Nakumbuka namna ambavyo dada alikuwa akini fanya nisisome kile kitabu kwa sababu nilikuwa nikikesha na kitabu kile kusoma usiku hata mchana, lakini nikichukua daftari la mathematics nilikuwa nasinzia. Bana, tukitazama kimataifa kwenye gazeti la Champion Jumamosi, kimataifa habari ambazo zimepewa kipaumbele gazeti la Champion Jumamosi wanasema kwamba Liverpool yapata pigo. Liverpool yapata pigo. Mane naye aumia. Liverpool yapata pigo, Mane naye aumia. Habari nyingine inasema kwamba De Bruyne asema tulitumia dakika 10 kujiandaa dhidi ya Manchester United. Tulitumia dakika 10 kujiandaa dhidi ya Manchester United. Arsenal sasa yamwania kinda Juventus. Arsenal sasa yamwania kinda Juventus. Kuna habari nyingine inasema kwamba Ronaldo awazuia walinzi kumzuia dogo aliyeingia uwanjani. Ronaldo awazuia walinzi kumzuia dogo aliyeingia uwanjani. Hayo ni mambo ya Ronaldo, CR7. Kupata zaidi ilikuwaje na habari ipoje? Jipatie nakala ya Champion Jumamosi. Unaambiwa pia Barcelona sasa yaanza kuwinda mastaa. Barcelona sasa yaanza kuwinda mastaa.
Pana Miami Heat mambo magumu NBA. Miami Heat mambo magumu NBA. Ni ndani ya gazeti la Champion Jumamosi. Haya yote yameweza kuandikwa kwa undani zaidi na zaidi, na pia hapa na ratiba unaambiwa biriani iendelee, biriani iendelee. Ukiachana na exclusive ambazo zipo ndani ya Champion, pana ratiba pia ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu ya England na zile ligi zote tano pendwa. Nazungumzia La Liga, Bundesliga, misimamo, rekodi ndo mahali pake hapa ndani ya Champion Jumamosi. Unaambiwa Novemba 14, 2021 saa 4 dakika 45, huweza kusema saa 5 kasorobo, itakuwa ni Ureno versus Serbia. Kutakuwa kuna mchezo na pia kutakuwa kuna mchezo mwingine Hispania vs Sweden. Hispania versus Sweden. Huu mchezo utachezwa Novemba 14, 2021, itakuwa ni saa 4 dakika 45 usiku. Jipatie gazeti la Champion Jumamosi uweze kupata makala za kitaifa na kimataifa, habari kemkem. Unajua hapa ndo chimbo penyewe. Kwa hiyo chimbo la kijanja ndani ya Champion Jumamosi ikiwa ni Novemba 13. Kuna vijimambo vingi ndani ya gazeti la Champion Jumamosi. Na pia unajua kwamba timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, jana Novemba 12 iliweza kukwea pipa kuelekea nchini Madagascar kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa kuwania kombe la kufuzu kombe la dunia. Itakuwa ni Novemba 14 ambapo itacheza dhidi ya Madagascar. Kwa hiyo Tanzania baada ya kupoteza mchezo uliopita kwa kufungwa mabao 3-0 dhidi ya DRC Congo kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa, wana kibarua kingine tena kizito dhidi ya Madagascar kwenye mchezo ambao utachezwa kesho Novemba 14. Kwa hiyo dua ya Mtanzania, dua ya shabiki namba 1 wa Taifa Stars izidi kuwa kwa Tanzania kuweza kuiombea iweze kufanya vizuri. Tuwaombee wachezaji ambao nahodha wetu ni Mbwana Samatta pamoja na winga Simon Msuva na Ayubo John Bocco, Mohamed Hussein, Faisal Salum ambaye huyu aliweza kuzua gumzo kwa sababu mashabiki kutoka DRC Congo walikuwa wakisema kwamba kama wangefungwa na Faisal wasingeumia, wangeshangilia. Kwa hiyo bado tunazidi kuona namna gani soka la Tanzania linazidi kupasua anga kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo kikubwa ni kuiombea timu ya Tanzania licha ya kwamba yale matumaini ya kuweza kufuzu kombe la dunia yameshayeyuka mazima, kwa sababu tumebakiwa na zile pointi 7 ambazo tulikuwa nazo awali ambazo ziliweza kutufanya tukaweza kuongoza kundi J kwa muda. Na sasa ni Benin wao wanaongoza kundi J wakiwa wana pointi 10 kibindoni. Wanafuatiwa na DRC Congo wao wana pointi 8. Alafu nafasi ya 4 ni ya Madagascar ambao wao wana pointi 3, walishinda mchezo mmoja. Kwa hiyo hawa wana hasira na sisi pia tuna hasira za kupoteza dhidi ya DRC Congo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri na mgumu sana, lakini yule ambaye atashinda ni yule ambaye amejiandaa vizuri, hasa kutumia makosa, kwa sababu tunajua kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Yote kwa yote, na kila sababu za kusema asante kwa kuwa timu ya taifa imeweza kufika salama nchini Madagascar. Instagram inatumia jina la Dizo Click. Ukurasa wa kitabu sura wengi wanaita Facebook, natumia jina la Dizo Click. Twitter Dizo Click. SMS au ujumbe wako mfupi nitumie kupitia 0756028371 nami nitausoma. Bye bye.